Ambayo tarehe 27 hii ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya iliona ni vizuri kwenye shughuli mbalimbali zinazofanya ifike katika shule hii. Kuna matukio muhimu makubwa mawili ambayo yanafanyika hapa. Tukio la kwanza ni la kupanda mti ambao wewe umeshaupanda na mimi nimekusindikiza nikapanda mmoja, lakini naomba nikuhakikishie kitu kimoja kuhusu mti huo. Hii shule ninaisimamia mimi. Mkuu wa shule uko wapi? Mwalimu mkuu. Ah, na wewe sogea hapo bwana. Bana wewe, mti wa mkuu wa wilaya huo ambao umefanya nini? Umepandwa hapo. Na naona ule ni mchungwa au ni mdimu. Kama ni mdimu tuubadilishe, kwa sababu mdimu unakuwa mkali sana, asija akafyatua hapa. Lakini naomba nikuhakikishie kwanza, mkuu wa wilaya, mti wako ni mti wa mchungwa na mchungwa hauna kelele, unaliwa vizuri. Na kwa hiyo naomba nikuhakikishie, nitahakikisha unastawi, unamea, na mimi nitakuja kwa kusudi alama yako uliweka hapa iweze kudumu. Kwa mkuu wa shule, mimi wangu tu muukaushe, haina shida. Ila kwa mkuu wa wilaya nitaufuatilia kwa karibu sana. Sawa ndugu yangu eh? Baada ya hapo shughuli ya leo naomba wewe ndio uiongelee.
Hii sio kwa kwao, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa anakuja huku lakini amekwenda kwenye kikao cha chama. Leo kuna kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya kwa ajili ya kuunga maazimio ya mkutano mkuu ambapo iliazimiwa Mheshimiwa Rais wa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye awe mgombea wa nafasi ya urais kuanzia miaka 5 ijayo tena. Kwa hiyo ngazi ya wilaya nao wamekaa wanaazimia kuunga azimio lile la mkutano mkuu wa taifa. Sababu za kuazimia nao kuungana nao ni kazi zilizofanyika huko katika awamu ya kipindi chake kifupi. Kwa hiyo nao wanapanga, wanaazimia leo kuunga azimio hilo la mkutano mkuu wa taifa ili kila sehemu ielewe kwamba CCM nchi nzima imeunga mkono kwamba Mheshimiwa Rais ndiye atakuwa mgombea pekee kwa mwaka 2025. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo yuko pale. Sasa nimekuja hapa kwa niaba yake. Kazi iliyonileta hapa, kwanza leo tunaazimisha siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 27 mwezi wa kwanza 2025. Anatimiza umri kadhaa leo. Kwa hiyo kama wananchi wa Mbarali na sisi tunao sababu ya kuungana naye kuadhimisha siku hii ya kwake kuzaliwa. Tunaiadhimisha hii siku kwa vitu vitatu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kupanda miti, kwa sababu yeye ni mtu wa mazingira sana. Kwa akiwa makamu wa rais alikuwa anashughulika na mazingira wakati wote. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, lazima tuadhimishe kwa kupanda miti, kutunza mazingira. Lakini pia siku ya leo ndio siku pia muhimu sana, kuanzia 27, 28 kuna mkutano mkubwa ambapo Tanzania ni nchi mwenyeji imeandaa mkutano unaojadili
Rais wetu kwa ajili ya siku ya kuzaliwa, na Mungu amzidishie miaka mingi. Tunamshukuru rais wetu kwa kutufanyia maendeleo katika kijiji chetu cha Mpakani. Ametujengea shule, anatupatia misaada kila aina ya mbalimbali tukihitaji, na Mungu amzidishie. Tunamwongezea miaka 5, atachaguliwa vizuri kwa kura nyingi na za kutosha. Tunachoomba si wakina mama, atukumbuke mikopo, tunahitaji mikopo wanawake ya kujiendeleza kibiashara, kiuchumi, ili tuweze kuinuka. Asanteni.
Kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini ninamtakia kila la heri sana kwenye uchaguzi huu kwa kuwa tumeona mafanikio makubwa kutoka kwake. Labda niweke mfano kwangu hapa, nimeshapokea pesa nyingi karibu milioni 80 za ujenzi wa madarasa na mambo mbalimbali pia. Kwa hiyo ninategemea kwa namna alivyo atatusaidia zaidi na zaidi. Sasa kwangu kuna vitu vingi vinapungua, sasa madarasa nini, najua kwa namna alivyo basi atusaidie tena na hali hiyo ya kufikia malengo, kwa kuwa tunao wengi sana lakini madarasa ni machache. Kwa jitihada alizonazo najua tutafanikiwa. Kwa hiyo namwombea baraka njema pia na utekelezaji mwema kwa kutumikia wananchi, hasa taifa tulionao leo, wadogo wadogo wanafunzi hao wategemee kupata kitu kutoka kwao, hasa kwa maana ya elimu.